Sasa naarifiwa kwamba mwanafunzi wa kidato cha nne amefariki katika hali tatanishi katika kaunti ya Nakuru. Babake marehemu anadai kuwa mtoto huyo aliugua siku ya Ijumaa baada ya kumaliza tu mtihani wa kemia. Vincent Kiptoo alilalamikia maumivu ya kifua na pia kuhisi joto jingi. Marian, tuarifu zaidi kuhusiana na kisa hiki, maanake najua huko katika aidha makazi ambapo mtoto huyo alikuwa anatokea.
Naam, shukran Nimrod. Kwa sasa tuko nyumbani kwa mwenda zake Victor Kiptoo Ngeno ambaye alikuwa umri wa miaka 18. Alikuwa katika shule ya upili ya Barina samahani, ambapo tukio hili tunaarifiwa kwamba kutokana ama kulingana na mzazi babake David Ngeno anasema kwamba Victor Kiptoo aliweza kufika nyumbani siku ya Ijumaa akisema kwamba anahisi joto jingi, pia alikuwa anaumwa na kifua na pia alikuwa anahisi mwili ukiwa hauna nguvu hasa, na tutaweza tu kuzungumza naye, lakini kwa sasa labda unaweza ungana nasi kidogo. David, ungane nasi hapo utueleze nini haswa kilitendeka siku hiyo ya Ijumaa ukiangalia.
Siku ya Ijumaa ikakuwa ya kwamba mtoto aliendea mtihani. Akiamka asubuhi hakuwa analalamika chochote, lakini baadaye jioni wakati aliporudi nyumbani, sasa huyu mtoto akaanza kusema ya kwamba nasikia kifua kinaanza kufungana, na kulikuwa na dawa ambayo tulikuwa tumepewa kwa chemistry, kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba na kikohozi. Sasa akameza hiyo dawa, ndio sasa akawa nafuu. Ilikuwa ni jioni, kitu ilikielekea saa 1 hivi, akaenda kwake mahali analala. Kuamka asubuhi anasema bado ninasikia uchovu wa mwili. Lakini Sunday, kuamkia Sunday alikuwa na nguvu sana. Nikamuuliza utaenda kanisa ama utakaa nyumbani? Akasema acha nikajikakamue tu nifike kanisani. Muda si muda rafiki yake akafika na pikipiki na kuja akamchukua akaenda kanisani. Na baada ya kumaliza ibada akaletwa tena na pikipiki. Najua ninashiriki kwingine naye anaenda kanisa mahali kwingine. Nilipoingia jioni kamuuliza unasikiaje? Akasema nasikia niko very weak katika mwili. Sasa wakaenda kulala. Asubuhi ya Monday nikaona sasa hajiwezi. Nikasema wacha niandamane na huyu mtoto niende nitupatane na uongozi wa shule, principal haswa, tuone tutaweza kumsaidia huyu mtoto apate kufanya mtihani na apate hata ikiwezekana atibiwe. Nikaenda kweli pamoja na mtoto tukafika mpaka shule. Mimi nikasimama sasa nje ya gate ya kuingia shule ndani, kwa sababu hawaruhusi watu kuingia huko. Mtoto akaingia, nikampigia simu principal kusema kwamba nimeleta mtoto lakini ahisi hana nguvu. Na principal akamtime huyo mtoto akiwa njiani kuingia kwa madarasani, akamuita na akamhoji. Principal naye akachukua hatua bila kusita, akamuita nurse wa shule ambaye alikuwa anahudumia watoto wa shule. Sasa akacha kutoka Kambi ya Moto, akacha mpaka shule. Sasa mimi niko nje na wao wako huko ndani. Sasa nasikia kwamba mtoto alidungwa sindano na sijui alipatia dawa nyingine, si kuona, lakini alidungwa sindano na akaendelea na mtihani. Nikiulizia tu mwalimu, sasa mtoto anaendeleaje? Akasema anaendelea mzuri, lakini we enda nyumbani baada ya kitu saa 7:30 hivi, wakati atakapomaliza mtihani wa pili ujie mtoto. Si nikarudi kitu saa 7:30. Kufika huko wanamaliza kweli mtihani, lakini walikuwa nangoja wapewe lunch. Sasa principal nikumuuliza kwamba nimekuja na lunch yangu, akasema wachana na hiyo yako, wacha apate ya shule, alafu nitakurelease mtoto kuje muende na yeye. Sasa akacha mtoto baada ya kula hiyo lunch, nikamchukua kwa zahanati ambacho inaitwa Dandelion Africa. Sasa akaenda kufanyiwa nini, ukaguzi ya damu na temperature na pressure.
Labda wakati huo huo madaktari walisema vipi?
Wakati huo huo waliniuliza, je, huyo mtoto alikuwa amegonjeka lini? Nikamwambia tu ni mwezi wa 9, lakini alitibiwa akapona. Lakini nikauliza baada ya kufanya hiyo practicals Ijumaa, ndio sasa akaanza kulalamika. Yes.
Aya, labda kama unaweza kutueleza alifariki siku ya Jumaa Jumatatu usiku.
Jumatatu usiku.
Labda unaweza kutueleza wakati huo huo alikuwa anahisi vipi kabla ya kuweza kukata roho?
Na alikuwa anasikia uchungu kifuani, alikuwa na hema wa uzito katika kifuani, akisema kwamba ni uchungu mahali pa kifua. Na nakumbuka maneno ya mwisho akasema, Mungu unisaidie, na akaanza kukata roho.
Kama unaweza kutueleza kama mmeripoti kisa hiki kwa polisi na iwapo kama upasuaji utafanyika ama bado, kama bado hujafanyika basi mnatarajia kufanya upasuaji lini?
Ripoti tulienda kwa Mogotio Police Post, tuka record statement, na baada ya hapo tukachukua mwili tukaenda Ravine, na tungetarajia tufanye upasuaji siku ya Ijumaa kama inawezekana, kwa vile hatujiwezi sisi kwa kifedha. Ningeulizia tu kama kuna wahisani huko nje waweze kutusaidia tujue ni kiini gani ndio sasa ilisababisha kifo cha huyu mtoto wetu. Ni hiyo tu. Naulizia kama wako na usaidizi wowote tunaikaribisha ili tujue kiini kweli haswa ni nini kilimsababisha hii kifo itendeke. Yeah.
Kama unaweza kutueleza tu kwa dakika moja, Victor alikuwa mwana wako wa kwanza wa kiume. Alikuwa tegemeo kubwa kwenu. Labda unaweza kutueleza punde tu alipotaka kumaliza mtihani wa KCSE alikuwa anataka kufanya kazi gani?
Na Victor, wakati tulipoongea siku ya Jumatatu saa 11 hivi, wakati tulipokuwa tumetoka hospitali, tukaja tukakaa nyumbani, akasema unaona hawa madaktari wanafanya kazi mzuri, hata nami nataka nikimaliza nataka nichunge na hiyo kosi ya udaktari, kwa sababu yeye alikuwa ni kijana mwerevu, alikuwa hata kwa pre-mocks na mocks alikuwa amepata B+ na alikuwa ame-excel kwa hizo subjects ya nini sciences. Yes. Yeah.
Shukran sana.
Asante.
Shukran. Naam, Nimrod, kama ulivyosikia huyo ndiye babake mwenda zake kwa jina David Ngeno akiweza kutueleza zaidi kuhusu Victor aliyefariki siku ya Jumatatu usiku. Naam tu alikuwa katika shule ya Barina, shule ya upili ya Barina ambapo familia tu inasema kwamba ni pigo kubwa kwao sasa kwa sababu Victor alikuwa mtoto wa kwanza wa kiume na wa pili katika familia ya watoto sita. Na basi sasa wamebaki tu wakiwa na maswali mengi wakitarajia kwamba watafanya upasuaji ifikiapo Ijumaa wiki hii ili kubaini haswa ni nini kilichomuua mwenda zake Victor, ambaye hapo awali alikuwa ameweza kusema kwamba anahisi joto jingi, alikuwa pia anaweza kusema kwamba ako na kifua pia kinamuuma na pia mwili ambao hauko na nguvu. Na mtu ni taarifa tu tutaweza tu kutayarisha hapo baadaye. Kumbuka kwamba muungano wa KUPPET ulikuwa umeweza kusema kwamba kuna wale wanafunzi ambao waliathirika pakubwa kutokana na wakati wa mtihani huo wa kemia uliofanyika siku ya Ijumaa, huku serikali kupitia kwa waziri Kunrathi George Magoha akisema kwamba ama serikali ikishikilia kwamba hakuna yeyote yule aliyeathirika kutokana na kemia hiyo ya Xylene. Kwako Nimrod.